Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na hiki ambacho siku ya jana kiliweza kutokea cha Zari the Boss Lady kuweza kuandika ujumbe ambao kiukweli kila mmoja alibaki anashangaa kwamba he, vipi tena jamani, vipi tena jamani, kwamba bwana Diamond Platnumz amefutwa na Zari katika maisha yake, vile ambavyo alikuwa anapokelewa, vile ambavyo alikuwa anakarimiwa, vile ambavyo alikuwa na mahusiano mazuri. Sasa hivi Zari the Boss Lady anasema amecancel hilo kwa sababu amemuona Diamond Platnumz ni mtu muongo muongo, amezusha kwamba bwana yeye pamoja na Zari walishagawahi kupanga kupata mtoto mwingine, na sasa hivi hapo katika harakati hizo za kupata mtoto mwingine, kitu ambacho Zari kilimkwaza sana na kuona hii itaniharibia kwa mume wangu kwa sababu nimeolewa. Alafu mtu mwingine tena anatokea anasema tuna plani kupata mtoto. Kwa hiyo of course kwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa alafu akasikia ex wake anasema kitu kama hicho, lazima kitamstua, au sio? Sasa hapa baada ya kuwa amesema hivyo, naona komenti za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na huo mtiti. Huyu akaja akasema mimi nikajua wakimaliza kushuti kwanza waga wanaangalia wote wahusika mpaka waridhike, ndipo wanaachia movie lote, kumbe sio Fantana, kwamba kumbe sio. Anasema Fantana leo kamdhalilisha sana, kwamba Fantana ndo kadhalilisha wanawake hawana siri. Kadhihirisha, lakini anakuonyesha kwamba Fantana ndo leo kadhihirisha kuwa wanawake hawana siri. Mondi yote aliyomwambia kumhusu Zari Boss Lady amearopoka yote live kwenye show. Ona sasa mwanetu Mondi kapigwa marufuku hata kuwaona watoto wake. Huyu akaja akasema kwamba sidhani kama watu wamemuelewa Zari, mimi nimependa alivyompa za uso Diamond. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto is a typing. Kwa sababu kwamba mimi sijaelewa jamani. Kwa sababu kwamba kwani huyu sikaolewa juzi tu jamani, saa wivu unatoka wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba ungelikuwa unaifuatilia hii show ndipo ungeelewa. Anasema wala sio wivu, ni kwamba anajaribu kuprotect ndoa yake kwa sababu Diamond kaongea vitu vya uongo. Huyu akaja mwingine akasema kuwa kwamba nyie ile kesi sio tu Zuchu kaumia, mpaka Zari kaumia. Akaja akasema sasa hivi ndo nimeamini kwa nini wanasemaga ni reality show, nilikuwa najua wanaigiza tu bwana. Huyu akaja akasema ndio, anasema kwamba ndio, sio kuigiza huko, hiyo ni real life. Huyu akaja akasema ila siku moja atakuja kumuimbia Zuchu I miss you, yuko hapa tunasubiri, kwamba Diamond Platnumz one day atakuja kumuimbia Zuchu na kusema I miss you, I miss you ambapo Zuchu tayari atakuwa amesha kwenda pahali pengine. Huyu akaja akasema kwa nini anasema kwamba Zari sawa. Huyu akaja akasema kwamba wanaoshinda Insta siku hizi wanajua Kiingereza isee. Kila mmoja naona yuko excited na kichambo cha Zari Boss Lady. Afu wa Kenya wanatusema eti hatujui Kiingereza tu. Huyu akaja akasema waraka wa amani uliofanywa na Wayahudi washindwa kula na kunywa wakati ule. Anasema sema Chibu amejitafutia kazi ya kubembeleza watu wengi sana. Akaja akasema huyo Fantana wenu hata ongee vipi, ila kwa Zari hafiki hata mguu. Anasema Zari ndiyo mkubwa ila cute, yani hazeki. Sasa huyo Fantana wenu ana miaka 25 lakini anaonekana older than Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba hii ngoma ni kama bimama imemtouch hivi cause akisoma hilo ukisoma hilo li gazeti aliyoliandika anasema kwamba aloshusha hapo kuna hisia kali mno iko humo. Yakaja akasema sasa mbona kama Zari anajishushia thamani mwenyewe. Anasema kama ni bilionea kwa nini aende kwenye reality show ambayo hata producers hawamheshimu? Anasema povu jingi utafikiri yeye ni Zuchu. Anasema go and sit down bwana. Yakaja akasema Zari wivu tu hamna kingine. Kwa sababu kwamba mambo imechemka miaka 650 Chibu Pumbavu kabisa. Unajua jamani. Yakaja akasema kwamba wabongo walichelewa, kwamba wabongo walichoelewa ni kichwa cha habari tu, kwingine kote ni zero. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba hilo lidada linamtukana Mama Tiffah, ila ajue kabisa hawa watoto wamekuwa na wanaona huo upuzi. Anasema mitandaoni, anasema hadhi inazidi kushuka to 0.00001. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyo mama Zari Boss Lady anaongea tu, ngojeni muda mchache utamsikia karudiana na Msela. Naona bwana kwamba Zari Boss Lady anaongea tu, lakini muda si mrefu unasikia tena wamepatana na wanaelewana kabisa na Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema nilichogundua Zari anampenda sana huyu pasua kichwa. Sema pasua kichwa ndo kwanza anapiga misele yake. Huyu akaja akasema twendeni kumekucha huko jamani. Huyu akaja akasema kwamba maajabu humu Diamond Platnumz hajaonekana sana, ila jina lake limetajwa zaidi ya mara 100. Kwamba kwenye reality show Diamond Platnumz hata hajaonekana sana, lakini amekichafua kweli kweli. Jina lake limetajwa, watu wanasema zaidi ya mara 100. Kwa sababu kwamba hajasababisha Fantana, fuatilieni vizuri. Kwa sababu kwamba haya maneno ni ya hasira tu, anampenda sana, hana lolote. Huyu akaja akasema kwamba hapa Mondi sasa kama akijatokea kitu hawezi kujibu chochote. Anasema ila ingekuwa jamaa yangu Konde, kusingelalika leo. Kwamba bwana Diamond Platnumz kutokana na hicho kichambo chote na nini, lakini yeye yuko kimya, yuko cool. Yani amenyamaza kama hakuna chochote kilichotokea. Huyu akaja akasema kwamba hii filamu au maisha halisi, maki sielewi. Huyu akaja akasema kwamba kipi hamjajua kwa ulimwengu huu wa sanaa. Anasema sinema yenyewe inaelezea namna walivyo akti na nyie mnakuja kutu confuse eti kuna bifu kati yao. Anasema lini mtatambua kwamba wanaofuatilia kuna kwamba lini mtatambua kwamba wanaowafuatilia kuna wajuaji na watu wako makini kuwazidi hata hao wanao promote. Huyu mwingine pia akaja akasema haya Mondi kazi anayo, anaonewa wivu kila kona. Noma kweli kweli.